Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Karibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza siku hii hapa leo njema kabisa ya Jumapili tarehe 23 mwezi huu hapa wa 6. Na bila kupoteza wakati tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi ambao wenyewe wanatuambia kwamba Mbowe Lissu waliamsha upya Arusha pale, wakutana kwenye operation ya Plus 255 katika mkoa mpya Arusha, wakianza na mikutano 6. Ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, wakilenga kuirejesha ngome ya chama hicho katika mkoa wa Kaskazini. Wanasema utafiti kubaini hatari utumiaji usiofaa wa protini lishe. Tanzania Guinea Bissau kushirikiana kilimo cha korosho. Vipeperushi vya tangaza mgomo Kariakoo, viongozi watua jijini Dodoma. Ustahili wanasema kwamba matatani akidaiwa ukatili. Wanasema ustadhi matatani akidaiwa kumjeruhi mwanaye. Ukurasa wa 19 unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Na moja kwa moja twende tukaangalie gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Nipashe hili hapa. Wao wanasema Jumapili hii kwamba matokeo ni matobo ya bajeti, ACT yakosoa haijibu changamoto za wananchi, yadai kikokotoo bado tatizo. Ukurasa wa 3 habari hii unaikuta. Na katika habari picha hapa ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kulia na makamu wake Bala Tundu Lissu wakiwa katika mkutano wa chama hicho uliofanyika siku ya jana Karatu pale katika mkoa wa Arusha. Hapa wanasema maaskofu Katoliki wachagua viongozi wapya, katibu mkuu aongezwa muda. Pia nakwambia hapa mbunge apokewa kwa mabango msibani, adai ni mbinu za maadui. Maisha yaliyo anakwambia yalivyo, mke simtaki, watoto wangu ninawachukua. Aha. Hapa chini wanatuambia Lissu anika mkakati Chadema kuvuna, anakwambia kuvuna kula nyingi vijijini. Samia Rais Guinea Bissau wakubaliana kutoa fursa tele. Usajili wa chama sinema ni ile ile. Ukurasa wa 24 unakuta katika gazeti lako hili hapa la Nipashe. Habari Leo. Habari Leo wanasema kwamba Tanzania Guinea Bissau zaimarisha ushirikiano. Samia ambalo anakwambia wakubaliana kukuza biashara za uwekezaji, waahidi pia kutilia mkazo kilimo. Wabunge diplomasia ya uchumi imalize tatizo la ajira. Majaliwa aagiza mipango izingatie matokeo ya sensa 2022. Embalo ahidi kuweka huru Afrika pamoja na malaria, avutiwa na viwanda EPZA kupanda treni za SGR. JKT anakuambia yaruhusu wanafunzi kujiunga kambi za karibu. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo. Hapa juu anakuambia UWT yakemea anakuambia ushirikina katika wanasoka katika ndani ya madaraka. Na wanasema neki yasogeza mbele uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Samia ateua bosi TBS na Dedi wawili. Hili hapa gazeti lako la Habari Leo ukurasa wake nyuma wanatuambia kwamba Kilimanjaro pamoja na Pwani zang'ala katika riadha UMISETA. Herzi ang'ara timu ya Job Moro. Pia anakuambia Harmonize Olomide kutumbuiza jiji la Dar es Salaam. Kafu yaanika tarehe za Africon. Moja kwa moja twende tukatafute gazeti jingine. Hili hapa ni Zanzibar Leo, wanatuambia Tanganyika Guinea Bissau zafungua ukurasa mpya, zabainisha maeneo ya kimkakati ya ushirikiano. Na wanakuambia Dr. Mwinyi amewakosesha ajenda wapinzani. Huyu ni Dimwa. Anakuambia Habeck hazuru China katikati ya mvutano. Othmani anasema vijana wajengwe kumudu ushindani katika sekta ya utalii. Gazeti hili hapa la Zanzibar Leo wanatuambia hivyo. Ukurasa nyuma wao wanasema kwamba Dr. Mwinyi anasema serikali kuweka mazingira bora ya michezo, tamasha la utamaduni litakuwa la kitaifa. Huyo ni mwana FA. Pia wanakuambia KMKM yataja kilichowafanya kushindwa kutetea ubingwa.
Hili hapa gazeti la Zanzibar Leo wanatuambia hivyo siku ya leo Jumapili, na moja kwa moja tukashika gazeti la Mzalendo. Wao wanasema historia kubwa imeandikwa tena, ni ya Tanzania pamoja na Guinea Bissau. Dr. Samia pamoja na mwenzake Embalo wafuata nyayo za Mwalimu Nyerere. Hapa juu wanatuambia kwamba magonjwa matatu ya bakteria kinywa. Kagame agiza tena mbio za urais, aingia katika mbio za urais tena mwaka huu. Anasema michuzi, anakuambia na Kajumo Michuzi na Kajumo Mruma wakoshwa na hotuba ya rais. Majaliwa asifu sensa ya watu na makazi kuwa ni ya mfano. Huku juu wanatuambia kwamba NEC yatekeleza maoni ya viongozi wa dini, SMZ ya waonya vikali wanasiasa wasiochunga ndimi majukwani. Ili hapa Mzalendo ukurasa wake wa nyuma anasema serikali kuendeleza michezo yote nchini. Kocha wa Ufaransa amtaja Mbappe. Kocha mpya kuanza na Simba Misri. Kagoma aigomea Yanga. Tandika Mabibo usipime masoko kafa. Sawa, hili gazeti lako la Mzalendo linakuambia hivyo, na moja kwa moja tukashike Wamachinga. Wamachinga wao wanasema kwamba IMF yaidhinisha Tanzania bajeti ya shilingi trilioni anakuambia milioni trilioni 2.46, shilingi bilioni 394.4 ni za kusaidia bajeti ya serikali pamoja na shilingi trilioni 2.07 ni ya kugharamia mpango wa miezi 23 wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Uzinduzi wa daftari la wapiga kura sasa kufanyika Julai 20. TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi tuta Molo. Askofu anakuambia Wolfgang anasema Pisa rais mpya wa TEC. Wafanyabiashara Kariakoo wakanusha uwepo wa mgomo. Ukurasa wa nyuma wanasema kwamba Dickson Job anakuambia Kibwana Shomari wapeleka furaha Morogoro. Anakuambia ni kupitia tamasha lao wape nafasi ambao hufanyika kila mwaka na kufuatiwa na mechi ya kirafiki. Sawa, ili gazeti la Wamachinga. Mpenzi mtazamaji, tukakamate Tanzania Yetu. Wanasema Mbowe, wananchi wa Karatu hawapaswi kuwa masikini. Tanzania Guinea Bissau kufanya utafiti wa zao la korosho. Tume huru ya uchaguzi yasogeza mbele uandikishaji wa wapiga kura. TANESCO yawezesha kuanza kwa ujenzi wa tuta la kuzuia maji katika mto Lumemo. Sawa mpenzi mtazamaji, tukashike gazeti hili hapa la Mwanahabari, wanakuambia Tanzania Guinea Bissau kukuza ushirikiano katika sekta mbalimbali, wafanyabiashara hakuna mgomo Kariakoo. Wakandarasi wanakuambia wacheleweshaji miradi ya maji kutolipwa. Ili hapa gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma, wao wanatuambia kwamba Rais Yanga atupia moja timu yake ikishinda 6-2 Morogoro. Man United yawasiliana na lile kuhusu beki wa Leny Yoro. Chelsea pamoja na Bayern za mwinda Marc Guéhi. Sawa mpenzi mtazamaji, tukamaliza na gazeti hili hapa la michezo na burudani la gazeti la Mwanaspoti wenyewe wanatuambia kwamba siri imefichuka, Chama apewa mwaka pale Yanga, kigogo Zambia afunguka, Dube anakuambia mambo ni freshi, mtu wa mpira na kituko cha Lawi, JKU kupewa ndoo amani pale. Aha. Simba yavuta mido mwingine. Hili ni gazeti lako la michezo na burudani Mwanaspoti ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumapili njema tarehe 23 mwezi huu hapa wa sita. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema na Jumapili njema.